KADARI ya KADARI, KADARI ya Allah. KADARI ya KADARI, KADARI ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ambaye unatuangalia kupitia KADARI ya Bona TV. Mimi naitwa Saleh Juma, lakini nipo na Abubakar Ramadhan pamoja na Isike Hakika ambaye anatupa dawa na elimu. Kama kawaida tunaye Sheikh Mazinge, na leo katika mada yetu ni kuweza kutuchambulia ama kutuelezea kuhusiana na hili kumi la kwanza, kumi la rahma kama ambavyo tunalifahamu. Je, kuna fadhila gani ambazo zinapatikana, labda vitu gani ambavyo vinapatikana pia kwenye kumi hili la rahma, bila kusahau wadhamini wakubwa katika KADARI hii ya Bona ni Kanzu Mashallah pamoja na Marashi Zanzibar. Kwako Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa Bona TV, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sisi vile vile hatuna budi kusema alhamdulillah kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila kubwa. Shekhe ameulizia kumi la rahma, kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini limeitwa kumi la rehma? Kwa sababu rehma zote zinapatikana katika kumi la mwanzo, pale Shabani ya 29 au 30 inapoandama, inapolia adhana ya kwanza Allahu akbar, Allahu akbar, basi pale pale inakuwa imeshaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pale tunakuwa tumeshaingia kwenye rehma za Allah. Pale pale kwanza mashetani wote huwa Mwenyezi Mungu amewafunga. Shetani wote wanakuwa wamefungwa kwa sababu ni kumi la kurehemiwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumi ambalo linaendana na fadhila nyingi sana, na ndio maana tunatakiwa sisi Waislamu tujipinde sana katika kumi la rehma kwa kuhitaji kupata rahma za Allah, na atakayepata rahma za Allah katika kumi hili amefaulu, kwa sababu inapotoka kumi la rahma litaingia kumi la maghfira na kumi la kuachiwa katika moto. Kwa hiyo unaanza na kupata rehma za Allah. Unazipataje rahma za Allah? Kujituma katika kufanya ibada mbalimbali, kuamka usiku kufanya kuswali tahajjud, kuswali sana, kufuturisha sana, kuwasaidia watu sana, kusoma Qur'ani sana. Na ndio pale Mwenyezi Mungu anapotuambia inaposoma Qur'ani, Allah anasema nyamazeni mpate kurehemewa. Kwa rehema ya kwanza ni ile kuisoma Qur'ani katika kumi la kwanza, inaingia rahma kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba unaposoma Qur'ani herufi moja, Mwenyezi Mungu anakurehemu thawabu zako ambazo amekukadiria. Na katika kumi la rahma vile vile ndio inapoanza swala ambayo haisaliwi muda wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhani, ndio inapoanzia kwenye kumi la rahma swala ya tarawih. Wengine wanasema kuna rakaa 8, wengine wanasema 20. Sina haja ya kuzichambua kwa sababu ni tarawehe tu au kutokana na watu walivyopokea. Lakini ukishaingia kwenye kumi la rahma unakutana na hii swala ya tarawehe, swala ambayo inakufanya kukuletea ucha Mungu. Naweza ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwwun tuhibbu rafafa ya karim. Tunakuomba Mola wetu utoke mbali na moto wa Jahannam. Kwa rehema inaanzia kupatikana hapa katika kumi la mwanzo, kusoma Qur'ani, na kumtaja sana Allah, na kufanya mambo ambayo kama mwanzo ambayo tumekwisha kuyaongea.
Shehe wangu, mimi nilikuwa nataka tuanzie hapa kwenye tarawih. Baada ya kushuka mwezi, baada ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu nikatupa neema ya mwezi mmoja, na tumejua ni kwa nini na ni kwa nini katika neema hii alitupa swala ya tarawih ambayo haiko miezi mingine.
ipo mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio katika neema za mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio rehema zenyewe, kwamba hii sala hauwezi kuisali sala muda wowote katika mwezi usio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi ni katika Allah kutupenda, kutufariji kwamba waja wangu katika kutafuta rehma, basi na hiki nimekuleteeni. Ndio maana utakuta katika maneno niliyosema hapa, ashhadu an la ilaha illallah unastaghfirullah, unaleta istighfari kwanza katika yale ambayo uliyafanya, unaleta istighfari. Na asaluka aljannata ilahi wa naudhu bika minan nar, yani Allah tunakuomba utuepushe na moto wa jahannam, moto nar, moto mkali sana, haujawahi kuonekana toka dunia imeumbwa. Utauona siku moja, utaimwasi Allah, utaingia siku ya Kiyama. Basi unamwambia Allah, tuepushe ya Rabbi na moto wa jahannam. Na Mwenyezi Mungu hutia rehema katika kumi la mwanzo.
Sawa, labda mimi nina swali. Tumezungumzia inapoanza tu kumi la rehma siku ya kwanza mwezi wa Ramadhan, kuna swala tarawih, labda maybe kuna swala nyingine za sunna pia zinapatikana katika kumi la kwanza ama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama zipo labda ni zipi na zipi?
Zipo sunna za kawaida hizi ambazo ukiiswali mwezi wa Ramadhani unapata thawabu nyingi. Kuna itikafu ipo mwenyewe, unaweza ukasimama usiku kumlilia Allah. Yaani kuna mtu mwingine ikisha ingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi yeye anasimama katika kisimamo mpaka Ramadhani inakwisha. Na katika watu ambao najua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna Mwenyezi Mungu ametuletea siku moja ambayo inaitwa Lailatul Qadr. Ewana, kuna ile aya Suratul Qadr ambayo ndio Mwenyezi Mungu alikuwa anawateremsha malaika kuiteremsha Qur'ani. Katika mwezi inapatikana hiyo katika mwezi mtukufu tu. Miezi mingine huwezi kuipata hii. Kwa hiyo utakuta mtu anasimama sasa kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 29 katika kuitafuta hii neema ambayo thawabu yake ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambapo kuna mpaka Mwenyezi Mungu ameteremsha aya.
Sheikh,
Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbi. Inaendelea mpaka aya mwisho. Yani hii ndio inapatikana katika mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Naam,
kuna tunaona kwamba mwezi Shabani, mwezi Ramadhani, na wengi huwa wanakuwa makini zaidi wakati wa mwezi wa Ramadhani unapoingia tu ukipokea kutoka mwezi Shabani. Kuna faida gani unapata ukijiandaa uzuri kuanzia kwenye mwezi Shabani kuupokea mwezi wa Ramadhani?
ndiyo haswa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Maswahaba ilikuwa ikifika mwezi wa Shabani wanaopokea, wanaondoka nao na kufanya ibada, wanajipinda mpaka Ramadhani inakwisha.
Wengi
Na walikuwa wao ikiisha Ramadhani roho zao zinasononeka. Lakini sio sasa hivi. Sisi Ramadhani imeingia, mtu mwingine ananuna. Kwa nini hataki kula mchana? Ikiisha Ramadhani ndio anafurahi, anataka ale mchana, lakini hajui hizi siku 30 kuna faida gani kwa Mola wake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa siku 30? Kwa sababu wanadamu tunafanya maasi makubwa sana mwaka mzima. Hii ndio priority tuliyopata umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni priority tuliyopata sisi tu, kwamba Mwenyezi Mungu anaanza kumsamehe mtu kabla ya kukutana naye siku ya Kiyama. Yaani mja ambaye anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu ikafika siku ya Kiyama akakuta katika mwezi aliyefunga hajasamehewa, amekula hasara. Kwa sababu kuna mambo makubwa ya kufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu ingia akilini kwamba wewe ni Muislamu, mimi ni Muislamu, wewe bwana ni Muislamu, wewe ni Muislamu.
Naam.
Na katika mafundisho ya Mtume, Mtume hajawahi kusema uongo hata siku moja.
Ndio.
Mtume mwenyewe anasema atakayefunga mwezi wa Ramadhani na ukakamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi malipo yake hakuna anayeyajua isipokuwa ni Allah peke yake. Kwa hiyo hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna siri kubwa.
Kuna mtu mwingine ukifanya tu unajua malipo yangu mimi siku ya kiyama ni haya, lakini malipo ya kufunga yako kwa peke yake tu kwa Allah. Allah anasema wanakuuliza kuhusu mwezi waambie, wanakuuliza kuhusu funga. Mtume hajasema funga malipo yake ni nini. Waambie malipo yako ya funga yako kwangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kumi la mwisho likaitwa kumi la rehma. Yani Waislamu wote wanatakiwa wazitafute rehma katika kumi la mwanzo kabla ya kuingia katika kumi la pili.
Sawa Shehe, katika swala mwanamke anaposwali nyumbani anakuwa anapata daraja kubwa kuliko akiswali msikitini, na mwanaume anapata daraja kubwa akiswali msikitini kuliko nyumbani. Kwa upande wa swala ya tarawih, labda kwa wanawake ni kuna ulazima kuswali msikitini ama hata kama wakijikusanya kuswalia nyumbani pia kuna
Wao kuswalia nyumbani tarawih ni muhimu sana, kwa sababu wao wanawake wameruhusiwa kufanya ibada katika majumba yao, na sisi tumeruhusiwa, hasa sisi wanaume kufanya ibada msikitini ni lazima, yani ni muhimu sana kuliko kufanya ibada ya swala nyumbani, kwa sababu kutokana na thawabu. Kwa mfano mimi nakaa Buguruni, bwana, msikiti wangu uko watu 40 kutoka ninapokaa, au uko labda nusu kilomita. Kwa hiyo ninapoanza kuinua mguu kwenda kutafuta msikiti, maana yake kila hatua moja Mwenyezi Mungu ananiandikia thawabu. Sasa fikiria zile hatua zilizokwenda msikitini, alafu fikiria hatua ninazorudi mpaka nyumbani. Na ndio maana tukaambiwa kuswalia msikitini ni bora zaidi kuliko kuswalia nyumbani.
Sawa sawa.
Shehe wangu, mimi nilikuwa hapa kwenye hivi visimamo. Tumekuwa tuna kama ulivyoeleza, kuanzia siku ya kwanza tu unapoingia mwezi wa Ramadhani, ukianza kusimama pale, mambo yako mengi huwa Mwenyezi Mungu anayapokea. Kuna tofauti gani kati ya huyu anayeanza siku ya kwanza na yule ambaye anasimama usiku wa Lailatul Qadr?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nia ya mtu iko katika moyo wake. Na kwanza nirudi, kwa sababu sasa hivi kuna tulivyokulia sisi zamani, kwanza kulikuwa hakuna mambo ya hitilafu, sijui mwezi umeonekana huku, mwezi umeonekana huku na nini. Hizi ni hitilafu tu, na kuna vitu muhimu sana vya kufanya kuliko hizi hitilafu. Unaona, mimi katika miadhara yangu maswala haya huwa naulizwa, kuna tofauti gani kati mtu alianza kufunga na mtu akaanza mwingine kufunga siku ya pili? Naambia hakuna tofauti. Aliyoanza atalipwa na Allah, aliyochelewa atalipwa na Allah. Mtu mwingine anasema mbona inakuwa mtu ni haramu kula mchana wa Ramadhani au ni haramu kufungua, ni haramu kuacha kufunga Ramadhani unapoonekana mwezi, na inakuwa ni haramu kufunga wakati mwezi umeonekana. Vitu kama hivi sisi tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu itilafu ziko nyingi. Allah anaangalia nia ya mja iko wapi. Je, huyu mja yuko kwa ajili yangu mimi? Huyu anafunga kwa ajili yangu mimi? Au kuna mtu, kwa mfano, kuna wengine leo wameanza kufunga jana, sawa, labda wameona mwezi wameusikia huko. Wengine kwa mfano tumeanza sisi. Hakuna itilafu yoyote kwenye dini, kwa sababu wote tumeambiwa ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sote tuko katika ibada ya Allah, tunafunga. Matarajio yetu ni nini? Kupata radhi za Allah siku ya Kiyama, ili Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam akatuingize katika janna yake. Na haya ni maneno yamethibiti kabisa kutokana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mtazamaji wa Bona TV kupitia Kadari, bila shaka tumepata kufahamu fadhila za kumi hili la kwanza, kumi la rahma, lakini pia kuweza kujua swala nyingine za sunna ambazo unaweza kuziswali katika kumi hili la rahma. Bila shaka umepata elimu na umeelimika kupitia Shekhe Mazinge. Mimi naitwa Saleh Juma, yupo Isike, lakini pia Abubakar Ramadhan Kupitia Kadari ya Bona TV. Wadhamini wakubwa kupitia kipindi cha Kadari ni Kanzu Mashallah, ambao wanapatikana Magomeni Mapipa pamoja na Marashi Zanzibar. Mpaka muda mwingine, wabillahi tawfiq.
KADARI imedhaminiwa na Kanzu Mashallah pamoja na Marashi Zanzibar.